Huko nyuma hatukuwa na uelewa wa haya mambo na faida yake, na wenzangu wengi niliokuwa nao wanacheza mpira, maskini ya Mungu, kwa kukosa kuelewa na kukosa kujitambua, wengine wamepata madhila makubwa sana ya maisha yao. Mtu unacheza mpira kwa moyo mmoja, unaliwakilisha taifa lako kwa nguvu zote, lakini ikifika umri umekwenda, nguvu huna, ukiacha mpira kucheza, taifa likutambui, viongozi wanaokuja katika kutawala wanakuwa ni wengine. Kwa hiyo unapata wewe jina lako kuwa kama mfano wa kitu kibaya, alicheza sana mpira huyu, lakini afya yako yote inakuwa haitambulikani kama ina maana tena. Nashukuruni sana katika mipango kama hii, nazidi kuombea Mwenyezi Mungu ifanikiwe, ilete angalau imani katika michezo kwamba hata unapokuwa umestaafu bado utakuwa unaangaliwa na mipango yenye afya, ambayo ndio kitu muhimu sana cha maisha ya binadamu anapofika umri unapokuwa umeondoka. Benki, washiriki wote, wadau wote, waandishi wa magazeti wote, ili jambo naomba mlipe uzito unaostahiki sana lifanikiwe, kwa sababu hii ni njia sahihi ya kuweza kuliongoza taifa letu, kurudisha katika imani ya kuwa na michezo, nayo ni kitu muhimu katika jamii. Wazazi wengi wanapoona mtu anacheza mpira anapata umaarufu kama aliokuwa nao mimi, alafu maisha yake baadaye yanakuwa duni sana, hata afya inakuwa imepotea, hataki tena mwanaye acheze mpira, jambo ambalo si sahihi, isipokuwa mipango yetu ni duni. Namshukuru in particular mwenyekiti wetu Bwana Sozi, amehangaika sana katika hili jambo na kamati yake ya utendaji katika kuhakikisha hili jambo lifanikiwe. Safari ya kuanzia hii bima afya imeanza ni ya muda mrefu sana tumezungumzia, lakini leo imeanza kutupa matumaini ya kuwa tunaona taa ya kijani inawaka mbele yetu. Asanteni sana, nisiwachoshe kwa porojo zangu jamani.